Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari zenu mabibi na mabwana. Tumerudi tena katika awamu yetu ya pili ya kipindi chetu cha Meza Duara ambapo tutakuwa tunajibu maswali na madaktari wetu hapa. Kuliani kwangu kuna Dr. Muhiddin ambaye tutashirikiana naye katika kujibu maswali ambayo watu wamekuwa wakijiuliza, maswali yanayohusiana na afya ya kinywa na meno. Anayefuatia tena ni Dr. Hamadi Ali Hamadi, akifuatiwa tena na Dr. Yasir Khamis Mbarek. Hawa ni madaktari wetu ambao tutashirikiana nao siku ya leo katika awamu ya pili ya kipindi chetu cha Meza Duara ambapo watu wamekuwa wakijiuliza maswali mengi yanayohusiana na afya ya kinywa na meno. Ningeanza na swali langu kwa Dr. Muhiddin Abdallah Mohamed ambapo tutaweza kumuuliza swali lifuatalo kwamba tufanye nini hasa ili watoto wetu wasitoboke meno, ikiwa kama ni tatizo ambalo linatukwaza zaidi kwa watoto wengi wakitoboka meno, nini hasa tufanye ili tuweze kuokoa jambo hili?
Swali lililoulizwa, tufanye nini watoto wetu wasitoboke meno, na nafikiri watu wanakusudia watoto walio chini ya miaka 5. Mara nyingi watoto walio chini ya miaka 5 wanakuja wakiwa wametoboka meno yote au wakitoboka meno, baadhi ya meno. Wakati huu unawapa shida sana wazazi kukabili matatizo ya meno ya watoto, na hata kwa madaktari kunakuwa na changamoto kwa sababu ya umri na tabia ya mtoto katika umri huu. Mtoto anakuwa na shida kidogo kutoa ushirikiano wa kutosha na anahitaji mbinu kumbembeleza mpaka kuweza kufanya kitu mdomoni mwake. Kwa hivyo jambo muhimu kabisa katika umri huu ni kuepuka meno yasitoboke. Kuepuka meno yasitoboke kwa mtoto mdogo aliye chini ya umri wa miaka 5 inatulazimu kuwarejesha nyuma kidogo, kuwa mtoto anaota meno akiwa na miezi 6. Meno ya mwanzo kabisa yanachomoza mdomoni mtoto akiwa na baina ya miezi 6 na miezi 5. Haya ni meno ya maziwa au meno ya utotoni. Wazazi wanasahau kuwa meno haya yanapoanza tu kuota, jino la mwanzo linapoanza kuota linatakiwa lisafishwe. Jino la mwanzo linapoanza kuota mdomoni linatakiwa lisafishwe. Kabla meno hayajachanganya, unaweza ukatumia kitambaa safi au pamba safi kumsafisha meno mtoto kawaida kila siku, jambo ambalo wazazi wengi wanalisahau. Meno yakishachanganya mdomoni, mzazi anatakiwa atumie mswaki mdogo kwa ajili ya kumsafisha meno mtoto kila siku. Kwa kufanya hivi, inapunguza uwezekano wa mtoto kutoboka meno. Aina hii ya kuyajali meno baada tu ya kutoka mdomoni katika umri mdogo inasaidia sana na inahakikisha kuwa meno ya utotoni hayatoboki kwa kasi. Wazazi wengi wanashtukizwa na mtoto akiwa ametoboka meno mengi au meno yameanza kuuma, ndio anakuja na anajiuliza kwa nini meno yametoboka. Lakini ni kuwa swali ambalo tulipaswa kujiuliza ni kuwa ulianza kuyashughulikia meno yake lini? Kushughulikia meno mapema ya mtoto punde baada ya kuanza kuota ni jambo muhimu na ndiyo njia pekee ya kuweza kuyakinga meno yasiendelee kutoboka. Kwa hivyo tusisahau kuwa meno ya utotoni yanatoboka kama ilivyo watu uzimani, yanatakiwa yashughulikiwe mapema kama tunavyoshughulikia utu uzimani, na vile vile kuwaleta watoto hospitali kila baada ya muda kwa ajili ya uchunguzi na kuangalia meno ambayo hayajatoboka sana yazibwe mapema ili yasilete athari zaidi. Hili ni jambo muhimu sana na wazazi wengi tunalisahau.
Ningeelekeza swali langu jingine kwa Dr. Hamadi Ali Hamadi ni kwamba baadhi ya watu wamekuwa wakilalamika kupatwa na harufu mbaya katika vinywa vyao. Tatizo hili hasa linasababishwa na nini ikiwa mtu anapata na harufu mbaya?
Harufu mbaya ya kinywa inapelekewa na mambo matatu. Jambo la kwanza ni kubakisha visiki vingi katika kinywa chetu. Vile visiki vinapelekea kubakisha mabaki ya vyakula ambapo hupelekea harufu mbaya ya kinywa. Jambo la pili ni kuwa na ugaga mwingi katika kinywa chetu ambao kwa jina la kitaalamu unaitwa calcium. Zile zikiwa katika hali ya wingi hupelekea ufizi kuvimba na kutoa harufu mbaya ya kinywa. Pia kuna jambo jingine ambalo linahusu watu wa koo, pua na masikio. Humu ndani ya pua katika mifupa ile kuna kitu kinaitwa sinus. Sinus inapopata infection zinakuwa zinapelekea harufu mbaya ya kuisikia katika kinywa. Pia kukosa kupiga mswaki katika ulimi hupelekea harufu mbaya ya kinywa. Namna ya kutibu harufu mbaya ya kinywa ni kusafisha kwa njia ya kitaalamu ambayo inaitwa scaling and polishing. Ni njia nyingine ni kutoa visiki vya meno ambavyo vimebaki katika kinywa chetu. Njia nyingine ni kama umesikia harufu mbaya ya kinywa ni kupiga mswaki vizuri, ikiwemo na kupiga ulimi katika kupiga mswaki. Njia nyingine ni kutibu matatizo mengine kama vile sinus, kuepuka kula vyakula vyenye viungo sana na kuepuka kukaa muda mrefu bila ya kula, kwa sababu kukaa muda mrefu bila ya kula hupelekea harufu mbaya katika kinywa.
Ningependa pia kufahamu, umesema kusafisha kitaalamu, scaling and polishing. Hii scaling and polishing hasa tunaondoa kitu gani katika kinywa ili tuweze kufahamu vizuri zaidi?
Kusafisha kwa njia ya kitaalamu mara nyingi ni kwenda kuondosha ugaga ambao unaganda katika meno na kusababisha ufizi kuharibika. Kwa hiyo unapokuja katika hospitali unataka kusafisha, si kwamba meno yatakuwa meupe, la, ni kuwa unaondosha ule ugaga ambao umekaa katika meno ambao pia unaharibu ufizi. Na hii njia hii haipelekei kuharibika kwa meno, inapelekea kuyajenga meno zaidi, kwa sababu kawaida meno yanatakiwa yagandane na ufizi kwa kawaida, lakini yakikaliwa na ugaga hupelekea ufizi kuachia kidogo na kushuka chini, kitaalamu ambayo inaitwa gingival recession. Pale hupelekea meno yetu sometime kulegea au kupata tatizo la ufizi la muda mrefu.